Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Ameweza bwana pia kuona hili dongo ambalo kaweza kurusha Official Nai kwenda kwa Fahyma. Tunafahamu Juma Lokole na Fahyma kiukweli hawapendani, au sio? Na tuliweza kuona kipindi ambapo Juma Lokole bwana alizidi sana kumsema Fahyma mpaka Rayvanny akaweza kuingilia kati, na Juma Lokole alipewa onyo kwamba ni marufuku kumzungumzia Fahyma tena. La sivyo tutakuja tuonane wabaya. Huyo alikuwa ni Rayvanny. Baada ya kumuona Juma Lokole bwana amevuka mipaka kumsema sema sana Fahyma. Rayvanny anasema kwamba na waheshimu wote na Fahyma ni baby mama wangu na muheshimu sana. Kwa hiyo takapoona bwana wewe unamtukana bila kosa lolote, basi kiukweli sitopenda na tutafikishana mbali. Kwa sasa Juma Lokole ikabidi amuombe msamaha Rayvanny na kumwambia kwamba sisi bwana ni ndugu, tusikosane na nini. Rayvanny akamwambia tuko pamoja sana, wala tusijali. So Juma Lokole kidogo akawa amepunguza maneno machafu kwa Fahyma, maneno akashifa kashifa kumpondea na nini. So Juma Lokole kidogo akawa ameyapunguza. Lakini kwa sasa hivi bwana, baada ya kumuona pia Fahyma amezidi sana kujisifia kwenye mitandao ya kijamii kwamba yeye ni mzuri, yeye ni mrembo, yeye ni mkali, yeye pisikali, yeye sijui ni nini. So Juma Lokole bwana, yale maneno anakuwa anayaona na yanamkera kweli kweli, kwa sababu tunafahamu Juma Lokole yeye anampenda sana Paula. So anapoona Fahyma anajisifia kwamba eti yeye ni piskali, manake anakuwa anaona huyu mwanamke bwana naye vipi, unajua zile. So baada ya kumuona Nai bwana kaweza kutoa hili dongo kwamba hivi uzuri wa makeup nao ni uzuri au makeup inakufanya uwe mzuri. Anasema kuna watu wanajiona wazuri wanajisahau kama ni makeup. So Juma Lokole akawa amependa sana hicho kitu kwamba kumbe naye pia alikuwa anamuona Fahyma ni makeup ndo inambeba, lakini si yeye ndo mzuri, makeup ndo inambeba. Sasa akaja akaposti hilo dongo, alafu nakuja na kuposti picha ya Fahyma ambayo Fahyma anasema yeye ni chombo kinanda. So baada ya kuposti hivyo, Juma Lokole akuandika chochote, akasema njoni jamani hapa tujadiliane kuhusu Official Nai kumsema Fahyvanny. Akaja akasema Fahyma ni mzuri hata bila makeup bwana. Kwa sababu kwamba mwambie, alafu huyu Juma Lokole mtoto wa watu alimkosea sijui nini. Mwingine sasa kwamba anapenda sana kumuonea wivu Fahyma. Juma Lokole acha kitakukuta kitu. Kwa sababu kwamba Juma Lokole ni kijiba cha roho anacho. Kwa sababu kwamba utafikiri mke mwenzake, yani anamtaka chui, make waga tumuelewi. Kwa sababu kwamba itakuwa sio bure, maana akiona Fahyma anafurahia, yeye kazi yake ni kuteseka sana. Huyu mwingine akaja akasema achana na Fahyma please, kila siku una posti pale ambapo anazungumziwa vibaya. Kwa sababu kwamba ndio hata mimi namshangaa sana, mwanaume gani huyu dia. Huyu mwingine sasa kwamba niachie mai wangu. Mambo ya kukuza mambo, mambo ya kukuza mambo, huo ni upumbavu. Mwingine sawa kwamba ukitaka kujua uzuri wa mtu mwangalie mwanae. Ukitaka kujua uzuri wa mtu mwangalie mwanae. Kwamba bwana mwanamke yoyote mzuri anazaga mtoto mzuri. Haya bwana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba we jamani, kuna watu wana watoto wazuri na wao si wazuri, na wengine wazazi wazuri, watoto sasa wabaya kweli kweli. Kwa sababu kwamba kwani unakuta ndivyo ulivyo, ila Juma Lokole mwacha Fahyma bwana, na baba mtoto wake kasha kukanya, sijui hutaki kumuelewa, unapambana sana na unapambana na Harmonize, unapambana na Fahyma, tupumzishe bwana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Fahyma ni mzuri hata bila makeup, huwezi mfikia nyo. Kwa sababu kwamba kuna kitu hakipo sawa kabisa kuhusu Juma Lokole. Mwanaume unamsikilia wivu mwanamke. Sasa kwamba nani anafanya hivyo? Juma Lokole una tatizo wewe. Sasa kwamba leave Mama Jaydan alone. She is even more beautiful without makeup. Mwingine sasa kwamba Mbona Paula haujamweka? Mwingine sasa kwamba huyu Fahyma ukikutana naye live akiwa kawaida ni mzuri zaidi. Niwaambie tunyie visokorokwinyo wenye wivu. Fahyma ni mzuri. Anasema kwamba nje na hizo makeup pamoja na filter, she is so cute. Anasema kwamba to the maximum, hello, kufeni sasa. So huyu hapa anasema kwamba Fahyma ni mzuri hata bila makeup. Fahyma ni mzuri hata bila makeup. Kwa sababu kwamba dem akisha kuwa mvuta bangi basi hiyo sio pisi. Basi hiyo pisi ni mbovu. Fahyma mtoto mzuri sana, kuna ujinga mwingi hajapitia. Mwingine anasema kwamba ni kazuri bwana hata bila makeup. Kwa sababu kwamba Fahyma ni mzuri bwana hata kama asipake makeup. Kwa sababu kwamba kwa nini mnamfuatilia sana Fahyma? Yaani mtu kanyamaza kimya lakini bado nyie mnapenda kupayuka payuka da. Kwa sababu kwamba yani hao wanawashwa na Rayvanny aishamwambia amwache mtoto, mama mtoto wake. Au mwingine akaja akasema kwamba Juma unatamanigi kuwa mke mwenzie na huyu binti nini? Hebu tuliza kipwete jamani. Unamchukia mtu ambaye hana hata habari na wewe. Kwa sababu kwamba ni mrembo hata bila makeup, labda anajifanya tu na chuki zake za bure. Kwa sababu kwamba Fahyma katulia zake kimya, kazi kuwashwa tu, ndo mnatafuta kiki nyie nyoo, na bado atazidi kuwanyosha. Anasema kwamba usingizi kwamba na bado atazidi kuwanyosha awakoseshe usingizi. Anasema kwamba mwenzenu ndo kwanza anaangalia mambo yake. Anasema kwamba lakini nyie kazi kumfuatilia. Kwa sababu kwamba leave Fahyma alone, hivi alikula chako nini? Anasema amekula chako nini ni kulipe cash. Anasema every time jina lake alikukomi mdomoni. Anasema wewe uzuri gani unao isipokuwa dread za ukoroni. Haya bwana. Kwa sababu kwamba hivi Juma Lokole ni kuuliza tu, ulimtaka Fahyma akakukataa nini? Kwa vile Paula kaachwa na Rayvanny nini? Anasema hebu mwache Fahyma na ushughulike na maisha yako. Angalia sura yake ngumu kama miguu ya punda. Kwa sababu kwamba Fahyma ni mzuri hata bila makeup. Si Paula huyo nai amna anayemzidi Fahyma. Si Paula wala huyo nai. Anasema amna anayemzidi Fahyma kwa uzuri. Mtoto tui la nazi, acha kuwavisha hizo hizo zingasti vyako vilemba vya ukoka. Haya bwana.